Upande wa ving'amuzi DStv ndio my favorite, na kwa mwaka huu katika sikukuu hizi za funga mwaka DStv wamekuletea shangwe za sikukuu na DStv. Hiyo ndo kampeni mpya ambapo mtumiaji wa king'amuzi hicho au kama utahitaji kutumia king'amuzi hicho utakwenda kukipata kwa shilingi 99,000 tu, na kwenye bei hiyo utaunganishwa pia na kifurushi cha compact ambacho utatumia ndani ya mwezi mmoja. Sasa ushindwe wewe tu, tembelea kwenye maduka ya mawakala wote Tanzania, of course utakwenda kuunganishwa kwa bei hiyo tu. Langu jina ni Godfrey Mgala na hapa nimekutana na Nandy, yes, the African Princess. Yeye naye ni kama moja ya mabalozi, lakini pia amehusika kwenye tamthilia ya Huba. Tutakwenda kupiga naye story tuone maisha yake kwa upande huo wa muziki, lakini pia kwenye movie na vitu kadha wa kadha, ikiwepo ile tuzo ya Afrima aliyoikwara siku mbili tatu zilizopita.
Poa, mambo.
2019 ni mwaka wa mafanikio sana kwako, naweza nikaeleza hivyo. Tumeona dili kibao, tumeona hizo tena kama DSS upo DStv. So far tumekuona kwenye Huba, maisha mapya ya uigizaji yapoje kwa upande wako?
Mazuri, na enjoy sana kuigiza kiukweli.
Kitu gani ambacho unafurahia zaidi behind the scene ukiwa unaigiza?
Unajua kuna vitu vingi behind the scene mnavyoigiza, kushika script, kuna kukosea kosea, mnacheka, mna have fun, watu wanachapia maneno, watu yani vitu viko vingi na enjoy. Yeah.
Kuna siku moja nilikuwa naangalia nyumbani afu akaa anasema da, Nandy mbona namuona anakaa sana huku kuliko pengine kwenye kuimba. Tutarajia utaendelea huko?
Unajua uigizaji upo mpaka unazeeka.
Yeah.
Uimbaji una stage fulani hivi, kwa sababu mimi ni mwanamke, lazima niwe mama, lazima niwe na familia, niwe na watoto. So I think tusubiri tu, ni mambo mazuri yanaendelea. Yeah. Mm.
Yes, ukapata tena shavu la kuigiza kwenye tangazo kubwa ambalo litatumika na DStv. Umekutana na mastaa gani kule na experience yako kiujumla?
Mercy, Ronaldo, King Kaka.
Ulipiga selfie lakini?
Nazo exclusive zitakuja. Yeah, nazo.
Yeah, okay. Ulijaribu kushare labda story kidogo experience yako au labda mlikuwa tu ndio ile basi tu location?
Tumeenda location, tumekutana, tumeongea, tumeambizana mambo mawili matatu. Unajua mtu kama Ronaldo hawezi kumwambia nataka kucheza mpira, no, kwa sababu na talent nyingine, lakini unamwambia bwana, mimi naomba siku moja nikutumie nyimbo yangu icheze, ni trend.
Ili tu kwa amazing sana. Ile mlipanga na Chidi, wewe unamzungumziaje?
Chidi ni mwanamuziki mkubwa sana, ni mwanamuziki mzuri sana, ana pumzi, yani ana energy, ana kila kitu. Ndio maana hata mimi mara kwanza kamati kuu ya Fiesta ilivyopanga schedule nzima ya show, sikuona kabisa ni kitu kibaya mimi kupanda na Chidi Benz kufanya naye show, na nilifurahi kupanda na mkongwe kama yule, mtu ambaye ameacha legacy yake vizuri. Yeah.
Okay. Kwa ile ilipangwa au ni nyinyi wenyewe mlipanga?
Watu ambao hawajui kitu kuhusu Fiesta, nyuma ya pazia kuna watu wa production ambao wanatengeneza mfumo mzima wa show. Mnavyoona show zinakuwa kali, zinakuwa kubwa, kuna watu nyuma back ambao wanatengeneza hicho kitu. Mimi nilikuwa niko Marekani, lakini hope so umeona show imekuwa nzuri like, kwa sababu Asante, asante.
Kwanza hongera sana kwa Afrima.
Kwa hiyo umeona show imekuwa nzuri kwa sababu kuna timu ambayo iko nyuma ya Fiesta ambayo inatengeneza hivyo vyote. Mm.
Okay. Kwa mwaka huu ile tumeona kwanza umepiga ile ya kwako Nandy Festival ukatikisa sana mikoa, ukapiga na hii tena ya hii wa Fiesta tena unapiga hivyo. So far wengi wa matamasha kama haya kwako yanaleta taswira gani kwenye fani yako?
Inaniongezea experience ya jukwaa. Kwa mfano mimi nimefanya Nandy Festival, nimeingia Fiesta, still I'm learning kwa sababu Fiesta ina miaka karibia sasa hivi 20 kwenye kwenda mikoa tofauti tofauti. Na mimi natamani sana niwe mkongwe kama jinsi gani ambavyo imekuwa Fiesta Nandy Festival inavyoendelea miaka na miaka. Napenda kwa sababu ni passion yangu mziki, na licha tu ya mimi kuimba na nini, napenda pia baadaye hata kama nitaacha mziki nione vizazi ambavyo vinakuja, au labda Mungu akinijalia kuinua vipaji vingine waingie kwenye Nandy Festival wafanye. Nipo na Ray wangu.
Mahaba.
Mahaba kama yote. Yeah.
Okay, shukrani sana.
Asante.